Nianze kutambua uwepo wa Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini anayemwakilisha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Afya na Mipango, lakini pia Dr. Juma Malik Akil, Katibu Mkuu ambaye anamwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo na manaibu mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na naibu katibu mkuu ndugu yetu Christine Mndeme na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza kaka Diallo na uongozi wote wa mkoa na wilaya. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vingine vya siasa walioko hapa na viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza, na wakuu wa mikoa majirani mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya pia mliopo majirani, ndugu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na makatibu wakuu wengine mliopo, Profesa Florence Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania, manaibu gavana mliopo pamoja na wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania na wafanyakazi wote wa Benki Kuu ya Tanzania, waheshimiwa wabunge mliopo, wale wanaongoza kamati ya fedha, lakini na wabunge wa mkoa huu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wengine wa serikali mliopo, wazee wetu na watemi wa mkoa wa Mwanza mliopo, wastahiki meya, nimeona watu na vidani vidani nikajua hao ni mamea, tunatambua uwepo wenu. Viongozi wa Umoja wa Mabenki Tanzania, wafanyabiashara, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, nami nichukue fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, na ushukuru uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kwa kunikaribisha kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa jengo jipya la Benki Kuu ambalo limegharimu mapesa mengi kidogo. Nimefurahi kushiriki shughuli hii. Nilikuwa napita nje barabarani naona tu mabati yamezingirwa, lakini sijui na kuona nyumba zimetokeza juu, lakini sikujua kwa undani kilichomo ndani ya mabati yale. Lakini leo nimejionea kazi iliyofanywa humo ndani na nimesikia thamani iliyotumika kujenga hapa, na nimeambiwa kwamba shilingi bilioni 23.37 ni kwa ajili ya ujenzi na shilingi bilioni 18.73 zimetumika kuweka mitambo na mifumo mbalimbali. Nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Benki Kuu kwa jengo hili zuri na la kisasa. Jumba hili mbali na kuimarisha huduma za Benki Kuu kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na Geita, Kagera na Kigoma, jengo hili pia litaboresha mandhari ya jiji la Mwanza kama walivyotuimbia bendi ya benki hapa. Na hii inaendana kabisa na dhamira ya serikali ya kulifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye eneo la nchi za maziwa makuu. Mheshimiwa, pamoja na sifa hizo, ujenzi wa majengo haya gharama kidogo imesisimua mishipa ya damu, lakini hilo tutalitazama jinsi tunavyokwenda. Kwa leo ni sherehe ya uzinduzi wa jengo, fedha zimetumikaje, yameendaje, tutashikana huko. Lakini kwa dhati kabisa nipongeze bendi ya BOT. Hata mimi kama alivyosema MC nilikuwa nawajiuliza wafanyakazi au Mbona wamekaa kama wanatoka DRC hivi? Lakini kama ni wafanyakazi basi hongereni. Na ni imani yangu kwamba bendi inatumbuiza lakini na kazi zinachapwa ndani ya benki. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama tulivyosikia, majukumu makuu ya Benki Kuu ya Tanzania kama zilivyo benki kuu nyingine duniani ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga uwepo wa utulivu wa bei kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Majukumu mengine ni kama yalivyotajwa na gavana wa Benki Kuu. Hivyo basi napenda nikiri kuwa kwa ujumla Benki Kuu ya Tanzania imejitahidi sana kutimiza majukumu hayo kikamilifu. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana na kazi nzuri iliyofanywa na Benki Kuu ni kuimarika kwa uchumi, ambapo kwa takriban miaka 5 iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa 6% na kidogo. Na katika kuthibitisha hilo kwa uchumi wetu umeimarika, mwaka jana kama ilivyosemwa hapa 2020 mwezi Julai, Benki ya Dunia ilitutangaza kuingia uchumi wa kati, lakini katika ngazi ya chini, yani lower middle income country. Uthibitisho mwingine umeonekana kwenye kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, ambapo Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi chache duniani zilizoshuhudia ukuaji chanya wa uchumi, na sisi tulikuwa kwa 4.8% mwaka jana, lakini nchi nyingi sana zimekwenda kwenye ukuaji hasi, yani negative growth. Na hii ni dalili kwamba tumefanikiwa kujenga uchumi imara na ambao umechangamana, sijui kama ni Kiswahili sahihi, lakini diversified economy. Mafanikio mengine ni udhibiti wa mfumuko wa bei, ambapo kwa miaka 5 iliyopita ulikuwa wa wastani wa 4.2%. Benki Kuu pia imeweza kudhibiti kushuka kwa thamani ya sarafu yetu, ambapo kwa miaka 5 iliyopita sarafu yetu ilibaki kuwa imara. Mwaka 2016-17 thamani ya kubadilisha dola ya Marekani ilikuwa ni shilingi 2230 kwa dola moja, lakini hadi kufikia mwaka wa fedha 2019-2020 ilikuwa shilingi 2200 ile ile na 95.5. Kwa kiasi kikubwa kwa miaka hiyo mitano Benki Kuu imeweza kuzuia sarafu yetu kushuka thamani yake. Hongereni sana. Lakini pamoja na hayo, akiba ya fedha za kigeni nayo ipo imara, ambapo mwezi Disemba mwaka jana 2020 ilikuwa ni dola za Marekani bilioni 4765 ambayo inaweza kutumika kununua bidhaa kwa kipindi cha miezi 5.6, almost miezi 6, bila nchi kutetereka. Sambamba na hilo, tumepiga hatua kubwa katika kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia huduma rasmi za fedha, ambapo tumefikia 65% na hivyo kutufanya tuwe miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika. Na hapa nataka nimpongeze sana marehemu gavana aliyekuwepo kabla Gavana Luoga, Gavana Profesa Benno Ndulu, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye eneo hili. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kila kazi, kila mtu anayeingia kwenye kazi huongeza tofali juu ya mwenziwe. Benno Ndulu alifanya vizuri wakati wake, Luoga amekuja kumalizia kazi na tunatarajia ataendelea kutukuza zaidi. Benki Kuu pia imeweza kuimarisha usimamizi wa mabenki na taasisi zetu za kifedha. Tumeshuhudia mara nyingi mkiingilia kati pindi mnapoona benki ama taasisi ya fedha inafanya kazi kwa kusuasua. Waswahili wanasema chanda chema ufanyaje huvishwa pete. Benki Kuu Mmenipa zawadi ya sarafu kwa kuona kwamba labda nina mwelekeo mwema kwenye uchumi, lakini mimi sina zawadi ya kuwapa bali asante kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kujenga uchumi wetu. Hongereni sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, yapo baadhi ya maeneo machache ambayo natamani sana kuona Benki Kuu mnayapa mkazo zaidi. Maeneo hayo, moja ni masharti magumu na riba kubwa zinazotolewa na benki na taasisi za fedha. Watanzania wengi wanashindwa kukopa kwenye benki na taasisi nyingine za fedha kutokana na masharti ya kukopa kuwa magumu na viwango vya riba kuwa juu. Mathalan, viwango vya kukopa kwenye benki ni kati ya asilimia 12 hadi 19